Nakwambia vilabu hivi viwili yaliyoko huko chini hatutaki kufukua makaburi, tuendelee navyo kama vilivyo. Feli viongozi wa Simba, unapoamua kusafisha benchi la ufundi, safisha lote, lete watu wapya. Unapotoa mmoja unawacha wengine, bado virusi vipo. Swala la Mangungu, Mangungu hachezi mpira moja. Halafu wengi wanasema Mangungu sawa, lakini Mangungu tulimchagua wenyewe wanachama. Kama walikuwa wanataka Mangungu aondoke, sawa, tusubiri mkutano mkuu, uchaguzi mwakani, basi wao ndio waamue kwenye vichinjio, kwenye vichinjio.
Kwenye? Lakini hata juzi hapa wanachama ingekutimia akija labda wanachama 1000 mngeweza kufanya maamuzi.
Ya narudi tena upande wa Matola. Mimi nadhani niseme tu wazi, viongozi wetu wanafeli, viongozi wa Simba. Unapoamua kusafisha benchi la ufundi, safisha lote, lete watu wapya. Unapotoa mmoja unawacha wengine, bado virusi vipo.
Kumbe virusi vipo.
Ndio
Kwa upande wa viongozi wachezaji.
nimesemaje, unaposafisha benchi la ufundi, safisha lote, usimbakize mtu. Unapolianza benchi la ufundi, lianze upya. Ndio maana hata Ulaya hawamfukuzi Mourinho. Ondoka Mourinho na watu wako.
Kwa manake Mwakitalima mwenyewe anakiri kwamba kirusi bado kipo kwenye benchi la Simba.
Umenielewa? Ili Simba iwe bora, narudia tena, ili Simba iwe bora, wasafishe benchi la ufundi. Kama benchi la ufundi litabaki hivi, tutakuwa tunapiga hatua 7 mbele, unarudi nyuma hatua 8.
Na ndio maana mnalalamika sana kwamba mnautamani uongozi kama wa Engineer Hersi.
Mimi siutamani uongozi wa mtu. Ninachotaka, wameshaingia kwenye transformation, wasimame kwenye transformation. Kama kweli wameingia kwenye transformation, wasilete transformation ya ubabaishaji. Wameamua kuingia kwenye transformation, tufanye transformation. Lakini transformation yenyewe inayofanyika sasa hivi ni ya ujanja ujanja, huyu kapita huku, huyu kapita huku. Unajua watu wengi wa Tanzania kwenye vilabu hivi viwili hawana shughuli za kufanya, maisha yao yako kwenye mpira.
Bila kuondoka benchi la ufundi huioni Simba ikifanya vizuri mbele.
Kufanya vizuri itafanya, unashinda mechi mbili, unawafurahisha mashabiki, mechi inayokuja unakuwa super.
Vizuri kuchukua makombe Mwakitalima.
Kuchukua makombe haya, unachukuaje makombe wakati bado mna migogoro? Hata ndani kama hamuelewani, hamwezi kupata baraka
Unaiona Simba ikitoboa kwenda hatua robo finali?
ya makundi. Hii labda tujipange msimu ujao. Niwe mwazi tu kimpira.
Shughuli imeisha.
Tujipange msimu. Wewe unategemea leo Simba ikatoke kamfunge Esperance de Tunis nyumbani, ije imfunge hapa Esperance, tuondoke hapa tena tukachukue pointi zingine nje.
Alama 6 hiyo.
Labda za hapa nyumbani 6 tunaweza tukazipata, lakini nazo Kuhani Musa aweke mikono yake juu.
Mlifanya hivyo miaka kadhaa. Kwa Simba sasa hivi kimataifa inahitaji maombi.
Ndio maana nimesema tujipange msimu ujao. Mimi ni mwanachama, mimi nasafiri na Simba popote ilipo.
Tunaonana sana.
Toka 2007 nasafiri na timu. Iwe nje iwe, na sitegemei pesa ya mtu. Nalipa hela yangu. Kwa hiyo ndio ninachokwambia kwamba lazima tufanye maamuzi magumu, timu itakaa sawa.
Bwana mimi nikushukuru.
Leo hii hata tukisema tumlete Jose Mourinho asimame pale, bado itakuwa ni mtihani tu.
Labda Mourinho huyo Edna Lema wa Yanga.
Na ndio maana wachezaji wanacheza kwenye viwango vile. Wewe unadhani Mpanzu kugongesha mwamba pale anafanya makusudi? Kuna jambo. Kuna jambo.
Na ulisikia kile kwa kumalizia Ali Shaban kama alisema kwamba mchague moja katika vitu viwili. Mbaki naye mchezaji wao au muache Januari wamchukue mchezaji wao, la sivyo ataendelea kukosa mabao.
Vyovyote vile. Kwa sababu mimi ameondoka Chama, kaenda kule hajafanya chochote. Saizi kaenda Singida kule, hata Tabora juzi wamefanya la kwao pale, wamekula 3 na yeye yumo ndani. Kwa hiyo hata akiondoka Mpanzu, waliondoka wakina Malota Soma Ball Jagla, waliondoka wakina Itutu Kigi Lord Master, waliondoka wachezaji bora. Simba bado imebaki kuwa Simba na haiwezi kubadilika kwamba ikawa chui, bado anabaki kuwa mnyama. Kwa hiyo wamepita wachezaji wengi na wataondoka wengi. Hata huyo Elie Mpanzu kibisa wala yawezekana hata dirisha dogo naye akaachwa vile vile.
Fundi wa mpira.
Sijui umenielewa?
Kuachwa.
Ndio.
Wewe mtu wa ndani wa Simba, mbona kama mpya hivi?
Kwani mbona Chama kaachwa?
Ukienda Yanga pale wameachwa kina Khalid Aucho, mafundi wa mpira. Kwa hiyo nakwambia vilabu hivi viwili yaliyoko huko chini hatutaki kufukua makaburi, tuendelee navyo kama vilivyo. Lazima ninenepe kwa sababu ya Simba yangu.
Simba nakufanya unenepe?
Lazima ninenepe.
Kabisa kabisa.
Ya. Mambo yako vizuri. Ya.
Bwana, tumeona national team imeitwa wachezaji 28 kutoka wachezaji 50, sasa wachezaji 28. Kwa upande wako umekitazama vipi kikosi cha timu ya taifa?
Timu ya taifa sawa wameichagua, lakini mimi naamini timu ya taifa bora ni ile timu ya taifa ya wachezaji wa ndani. Ya.
Yaani hawa wakina Samatta, wakina Simoni, wakina nani sio bora.
Ndio maana nakwambia timu ya taifa ni ile ya wachezaji wa ndani, lakini timu ya taifa ya kutoka wachezaji wa kutoka nje huko ma professional huwa hatutoboi.
Na maneno yako haya yananikumbusha wakati tunafanya interview Zanzibar. Kuna kitu ulikizungumza na kikatokea Mwakitalima.
Unakumbuka? Na ndio hichi ninachokwambia. Tuna timu ya taifa sawa, lakini timu ya taifa ya wachezaji ma professional kutoka nje huwa hatudumu nayo,
Kwa nini hatudumu nayo?
kwa sababu wale wachezaji walioko nje tayari wameshavuka level ya Tanzania, wako huko wanalipwa mishahara mikubwa. Kwanza wanahofia afya zao, wanahofia leo nikiumia klabu yangu kule inakuweje? Na ndio maana unakuta maprofessional wengi wa Tanzania hawajitumi kwenye timu ya taifa kama nchi zingine.
Kwa mantiki hiyo tunaona kuna rangi nyeupe, kuna Alalahia yule, kuna kina Mnoga, wote hao waoni kama wanakwenda kuongeza kitu.
Yule Alalaia yuko peke yake, yule analitafuta jina zaidi.
Lakini apiganie taifa.
Kulipigania taifa ndio huko, sio wameitwa. Lakini mimi nakwambia timu ya taifa wachezaji wa ndani wale ndio wazawa, lakini timu ya kuleta wa maprofessional hii huwa inatusumbua hata ukifuatilia miaka ya nyuma mingi. Timu ya kuleta maprofessional huko wanakuja wanacheza ule mpira wao wa professional, lakini wachezaji wa ndani wa timu ile, timu ya taifa, wachezaji wa ndani wale nao wanatafuta majina, wanatafuta ubora, wanatafuta uwezo wa kuonekana na wao nje.
Kwa mantiki hiyo huwaoni kabisa wakitoboa.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuombe Mungu, inshallah tutatoboa.